Hiki chako changu.
Cha kwako. Kwani hata kikiwa changu kuna shida gani?
Mm.
Hmm?
Ai, kwa nini?
Kivipi?
Kwani ngoja, wewe ukimwambia mama mwenzako muamini, hata kama uko na mwanamke unamaanisha nini?
Maanisha labda naweza nikawa simuamini labda katika uaminifu kwenye hela, uaminifu labda nikimwachia demu wangu au kukurudi
Mm. Yaani wewe in short wewe sio mwaminifu.
kwenye kila kitu.
Eh.
Ukinivisha sio mwaminifu full package, ina maana ni kila kitu mimi sio mwaminifu.
Eh, inawezekana.
Sasa mimi ni mwaminifu. Mimi hapa nakupa ni mwaminifu. Tena niko tofauti na vijana wengine wote.
Hiyo nitaigugu.
Nakupa hapa hapa kabla ya Google.
Kwa sababu nishakufuatilia sana afu sijaona.
Unifuatilie vizuri. Hivi nikuulize swali.
Mm.
Wewe ukimsaidia mwanamke ni lazima ulale naye?
Mm?
Ukimpa msaada mwanamke, kuna ulazima mpaka udate naye?
Yaani mambo ya kipuzi kuna muda yani unaniletea afu yanakuwa yani.
Sawa, ndo upuuzi wangu. Hebu fanya huo upuuzi wetu. Nimekupa. Unajua, nakwambia tu kweli, asilimia vijana wengi sasa hivi wakimsaidia mwanamke kwa namna yoyote wanataka mpaka wamvue nguo.
Mm. Ah, kwa wewe unaniambia mimi sasa.
Unaweza kumsaidia mwanamke pasina kulala naye?
Unajua kuna misaada mingine na kuna msaada na msaada niseme. Unaelewa? Wewe unazungumzia msaada upi?
Jana umjui.
Dem namjua au simjui?
Jana wakati natoka ofisini, unajua jana nimetoka usiku.
Mm.
Umeshanielewa vizuri. Wewe si ulinitoroka na gari ukaondoka. Nikakuja.
Aya, masuala ya gari hapa tunakuwa na usalama.
Ah, si ndo nakupa tu vichapo yako ya jana. Nikaondoka zangu mdogo mdogo. Sasa wakati nipo njiani nikakutana na dada mmoja.
Ngoja kwanza. Achana na huyo dada. Hivi vidude vilikuwa vingapi?
Si vinne?
Wewe umekula vingapi?
Kimoja.
Ah, mi kimoja wewe.
Ujala hapo umekula kimoja hapo si ndio?
Ah, wewe.
Sasa jana yani nimekutana na mdada wakati natoka ofisini hapa usiku.
Mhm.
Mzuri tu kiukweli. Katimia.
Mhm.
Ule mdada akanisimamisha, kaka samahani. Nikajua ni wale madada wetu FBI usalama wa taifa. Kidogo msisimame mwanangu, kweli tena.
Ukataka kucheza. Ila kwa akili zako ninavyokujua, yani pale pale ilijumlisha ikagawa ikaangalia umbo ikashusha ikawa.
Nikajua huyu usalama wa taifa, lakini kweli akaonyesha ana shida. Samahani, nina shida. Nikamwambia bila samahani niambie. Akaniambia sitaki kuambia vitu vingi, lakini nina shida ya hifadhi ya kulala leo tu.
Ah, mwanamke halali nje, mwanaume utalala nje, ila mwanamke halali nje. Najua ulimsaidia.
Of course yes.
Ila kuna namna usiku.
Amna. Sasa ndo nataka nikwambie kwamba mimi ni mwaminifu na sio lazima ukimsaidia mwanamke udate naye. Huwezi amini nimeenda naye mwanamke mpaka geto. Umeelewa vizuri? Tumefika geto, nikamwambia umekula, bahati mbaya akawa hajala. Umeshanielewa vizuri?
Mhm.
Nikatoka 7 hiyo usiku mzee. Nikaenda mpaka Palestina pale nikachukua msosi nikapeleka geto. Wakati nimetoka nikamwambia oga kabisa. Kwa hiyo akaingia akaoga. Nikamkuta kaishaoga fresh.
Aoge?
Aoge kabisa, akala. Huwezi amini kalala kitandani, mimi nikalala zangu chini mpaka asubuhi. Sasa yule dada ndo amekuja kunishtua mpaka mimi nimekuja kukuuliza. Ananiambiaje? Yaani sijazunguka katika sehemu nyingi, lakini sijawahi kukutana na kijana kama wewe ambaye unatoa msaada pasina kuhitaji mwili wa mwanamke. Kwa hiyo yeye alitegemea kabisa kwamba mimi nimempa msaada. Wewe ungeweza? Wewe ungeweza?
Ah, ngoja bwana. Wewe ulipitiwa na usingizi.
Alafu serious sikulala kwa sababu kwanza nilikuwa na mawili mawili. Siweje akawa ni mtu ambaye
Ah, wewe uliingiza hofu.
ni kweli lazima.
Sasa wauni hawanaga hofu.
Achana na mambo, unajua hofu, hakuna mtu ambaye hana hofu kwa mtu asomjua bwana, acha uongo bwana.
Wapo mwanangu.
Hamna.
Wapo.
Yaani hata wewe muuni vipi? Unaweza ukajua yule ni muuni.
Tena kuna wana ujue ndo anawaita na washikaji, yani wanakuja wanaua tukio.
Kuua vipi?
Si anawaita wana mtungo.
Waje kuua nini? Sasa hapo unakuja hujatoa msaada, ila
Ndio wewe sasa unaniambia wapo, ndo mimi nakwambia wapo.
Yaani hofu nilokuwa nao mimi ni kwamba unajua dunia sasa hivi sio dunia imebadilika.
Wauni.
Unajua hii kauli ya dunia imebadilika mimi huwaga siipendi. Ni watu ndio tumebadilika.
Ila ngoja nikwambie kitu.
Mm.
Sikushangai.
Mm.
Mimi kuna mtu nishaimsaidia usiku. Katoka getini vuvu, yaani niko na gari unashaona.
Mm.
Mida ilikuwa kama saa 7 hivi Kinondoni. Natoka na gari vuvu vuvu. Naona mtu katoka kwenye nini? Kafunga geti na funguka, kaanza kutimka demu. Sasa kwa bahati mbaya alijua mimi naendesha boti ujue.
Mm. Okay.
Kwa bahati mbaya nimezunguka hivi ule mtaa ulikuwa ramani unanielekeza kumfuata mteja, ule mteja akawa simu haipatikani.
Mm. Kazingua.
Kazingua.
Mm.
Kwa ule mtaa nilivyozunguka hivi nikatokea nikamkuta dada yetu kainama analia. Umenielewa?
Ndio.
Piga hivi macho. Sio yule dada.
Ndio yule eh.
Nikamvuka hivi akaja kumvuka. Nahisi kama aliona vile nimeacha wazi. Akaniambia kaka samahani, nikamwambia niambie.
Mm. Mm.
Mmo. Basi akaniambia naomba nisaidie tu kitu kimoja. Sina simu, sina cash. Ila endapo ukinisaidia mimi dhamana yangu na kuonyesha tunapita tu nyumba, kesho asubuhi na kuingizia hela yako. Nikamwambiaje? Tatizo lako ni nini? Sauti eh?
Hizo sauti.
Ah, za ofisini.
Mm.
Ah, achana nao, watapunguza. Umeona? Nikamwambiaje? Akili yangu ikaruka. Huyu dada ni kweli ana matatizo. Yaani sikudoubt, yani sikuchukulia chochote kwa sababu nimeona wakati anatoka mlango nini yuko na funguo.
Mm.
Nikaona kama kutakuwa na jambo jingine ile nyumba ishanikaa kichwani.
Ushaijua.
Nikamwambia kwani una tatizo gani?
Ukaanza sasa kumhoji.
Yaani hapo namuoji ndo nishampakia, yani ananiambia nipeleke Mwenge.
Upo naye kwenye
Umenielewa? Ndo kwenye gari sasa namuoji, shida nini? Ananiambia nina boyfriend. Karudi huko nini? Actually pale ni kwangu. Lakini hizi siku tatu kadhaa hizi amekuwa ni mtu ambaye kachange yani. Umenielewa? Ana funguo kwa alivyokuwa anapiga simu mimi nimelala, sijaisikia simu. Kwa hiyo si ana funguo na milango, mimi nikifunga naacha.
kafungua kaingia, vita ikaanza.
Vita ikaanza, kwa nini unipokelee simu? Wewe ulikuwa na mtu sijui nini nini. Mwanamke anaanza kumwambia bwana, mimi siko hivyo unavyofikiria wewe. Sasa mwanamke kuepusha ile shari ndo akaamua kutoka, akamwacha jamaa ndani.
Ndo akaamua atoke. Hiyo inaitwa hekima. Hiyo alofanya huyo mwanamke. Sasa huyu mwanamke ambaye mimi nimekutana naye mpaka wewe ulilala naye?
Ndo naenda sasa, nisikilize.
Na utakuwa umelala naye, umelala naye kweli.
Hamna.
Mimi sina kwambia.
Mimi mwenyewe kama wewe mtumishi wa Mungu.
Ah, licha ya utumishi wa Mungu, unajua ngoja nikwambie. Vijana sasa hivi.
Ah, sasa wewe ukinihisi mimi vibaya, mimi wewe unataka na wewe nikuhisi vibaya. Yaani nikatae kwa sababu wewe mimi nimekukubalia. Wewe unataka unikatalie.
Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Kuna kitu cha kujifunza hapa. Unajua vijana wengi sasa hivi hawawezi kumsaidia mwanamke. So hii kwa kulala tu, kwa namna yote itokee hata mwanamke amwambie samahani bro, nina shida na shilingi 30,000, mtoto wangu anaumwa au mimi mwenyewe ninaumwa, naomba unisaidie. Ni lazima atahitaji alale naye tu. Kwa nini? Wakati kusaidiana ni swala la kawaida.
Ah, sasa unajua actually da kuna drama nyingi. Umeelewa? Alafu mtu anahisi. Unajua kwanza da hamna mapenzi yale ya tuite ile serious relationship.
Kwa nini? Mimi mapenzi yangu ni serious. Labda ya kwako.
Sidhani kama yako serious.
Ni serious, yako serious, labda ya kwako.
Hamna, sidhani.
Yaani hapo tuzungumzie mapenzi yako.
Ngoja, yaani vijana wengi actually. Alafu unakuta ambao wako kwenye serious relationship ni watu ambao yaani kamkuta mwanamke ambaye yuko half life, Umeelewa?
Mm.
Afu wanasonga. Ndio unaweza ukakuta hapo kidogo pana. Lakini
Na mimi ndo mapenzi yangu yalivyo hivyo, nimemkuta mtu yuko half life tunasonga hivi.
yeah, life. Ehe. Sasa kwenye sasa tuna yako strong, lakini baadaye atachange kama wewe hutakuja change.
Umekubali mapenzi yangu mimi yako strong.
Yaani ujue mwanamke ana uvumilivu wake una kikomo.
Ah, sasa hata mwanaume ana uvumilivu na kikomo.
Sasa ngoja wewe utamwacha mwanamke kwa sababu wewe upatie hela?
Mimi?
Eh.
Eh.
Yaani unamwachaje wakati mwanamke yupo wewe huna hela anakustiri?
Mm. Sisi mtimizii mahitaji yake. Sifa kubwa ya kumpenda mtu ni kumwacha aende sehemu sahihi.
Ah, yaani wewe utaruhusu kwamba yo girl you can move it.
Yes.
Ah, we.
Kwa sababu mimi sina kitu, siwezi kuhudumia.
Hujampenda, hujampenda.
Eh? Hiyo ni moja ya upendo, yani
Kwa sababu ngoja nikwambie, mwanaume ana fight kivyovyote vile, ni kama simba jike anapofight kutafuta nyama wanayo wale.
ndo amekosa sasa.
Sasa unataka kuniambia simba akikosa anaenda watoto anawafukuza?
Anamla.
Ah, wewe sasa.
Wao hujasikia mbwa kala mbwa uzazi wa kwanza.
Kwa hiyo mimi sio ukikosa mwanamke utamuuza.
Ano, namwacha aende sahihi.
Ah, no.
Mm.
Kwa sababu simba kakosa nyama, karudi ana njaa, kaona ana watoto watano, kaamua kuishi naye mmoja, kamla.
Mm. Nisikilize sasa Shani. Nisikilize, ndugu yangu, tusiende mbali.
Mm.
Mimi nakwambiaje? Sifa kubwa ya kumpenda mtu ni kumwacha aende sehemu sahihi ambayo hatapata tabu. Mimi binafsi nikijiona siwezi kumhudumia mpenzi wangu na nampenda na kuna sehemu ambayo anatakiwa kwenda, namwacha aende.
Sasa utajuaje kama huyu mwanamke ana sehemu ya kwenda?
Mwanamke hawezi kukosa sehemu ya kwenda kwa sababu kwa siku mwanamke anatongozwa mara 10.
Ah, ndo tunarudi sasa kwenye kusaidia. Ndio maana nikamwambia mwanamke halali nje.
Mm.
Wewe ulimsaidia yule mwanamke
Yeah. Na ni mshikaji tu yeye katoka Machanika huko. Mshikaji kamzimia simu.
sababu
Yaani kaja kwa mshikaji wake. Katoka Chanika kaja kwa mshikaji wake, kamwelekeza Sinza kwa Remi. Umeelewa vizuri? Ajui nyumba, kafika yule baba kazima simu hapatikani. Kurudi nyumbani usiku anaona msala.
na hana nauli.
Na hana nauli, ndo anapuyanga puyanga. Mimi nikamchukua nikampeleka geto.
Kwa hiyo msaada uliofanya wewe na mimi ni vitu viwili different, tofauti.
Mm. Sawa, na asubuhi alivyoamka nikampa nauli, nikamwambia sawa nenda.
Sasa unajua nilichomuuliza yule mwanamke, nilimuuliza unaenda wapi?
Mm. Mm.
Akanambia mimi naenda, naomba tu kaniache, kuna roji ambayo naijua iko Mwenge hapo.
Mm. Mm.
Niache tu pale nilale pale. Pale pana rafiki yangu ambaye anafanya kazi pale.
Mm.
Ananijua vizuri kwa hata nisitiri pale. Nikamwambia kwani huna rafiki huku tu mtaani nani? Akaambia no, saizi ni usiku, unaweza ukaenda ukakuta mtu huko na mpenzi wake, unaelewa na nini.
Mshikaji wake ni kweli, ni kweli. Kwa hiyo wewe ukajiona mimi sina mpenzi, ngoja nimsaidie.
Eh?
Si ndio kwa sababu mwisho wa story yako ulienda kulala naye wewe.
Ah, sikwenda kulala naye.
Ah, ulimpeleka.
Yaani ingetokea kiukweli kabisa, ingetokea mimi ule msichana the way alivyo dress, mimi akaenda kwangu, ningeishi naye.
Mm. Ukalala naye. Wewe ungefanyaje? Ungemaliza. Ungemaliza.
Sasa hapo kuna tatizo bro.
Ah, sasa umeona sasa? Wewe ni miongoni mwa wale vijana ambao hamwezi kusaidia bila kupata kitu. Kweli nakwambia, nenda huko bwana.
Ah, hicho naukatalia.
Kweli.
Kwanza wewe yule mwanamke alikuwa willing. Yaani yule mwanamke yule alikuwa yuko tayari, yaani anajua.
Kwa si alikuwa anajua kwamba yani yeye alikuwa anajua anapewa msaada lakini lazima nikatumike. Na sio ni wanawake wengi wapo hivyo. Chukua maneno yangu nakwambia.
Na wanaume wengi hawako hivyo unavyowaza wewe.
Wanaume nisikilize.
Ikiwepo wewe si ndio ulifanya msaada afu kulala, kwa nini useme wanaume wengi wako hivyo?
Ni kulingana na
Wanaume wengi hawako hivyo. Yaani wewe mwanamke saizi ukipata ukiona ueleweki na boyfriend wako usiku toka, tafuta mshikaji atakuhifadhi fresh.
hawa hapa. Tupo wachache. Tupo watatu, wa kwanza mimi. Wengine wapo South Africa, mwingine yupo Angola. Tanzania niko peke